Our uni guys, we are back and welcome back. So majamaa wangu, umekuwaje?
Tumekuwa chonjo.
Chonjo sana.
Yeah.
Being a Sunday tumekuwa tukichill chill tu.
Umeenda church?
Ah, waambie sisi hatuendangi church on Sunday.
Ah, tusilete mambo ya kanisa hapa, ndugu yangu.
But nasema tu, I was just saying.
Unajua mbona Abel hataki tuongelee mambo ya church?
Ah. Hiyo niachie.
He doesn't go to church.
Abel, tuchapie.
Abel is a PK.
But then this guy is a pastor's kid, by the way, and he doesn't go to church.
Abel na amesumbua.
Abel, by the way, hebu tuambie.
Bana.
Abel, waulize kwani hii show ilikuwa about you ama?
Why is it that
Bana, do we live together? Do you know that we are in this? We just came.
Abel, by the way, Abel, on a serious note, uendangi church mbona?
I'm parking outside. I just came.
Lakini Abel kuna siku ulisumbua, ulivaa tu shati tight na don't touch basi imefika hapa.
Huyu jamaa akienda
Alafu akasema ati alivaa the previous day, asubuhi akapata tu shati haimtoshi.
Eh.
unajua, you know, actually
Shati misuli. Ukiona misuli bana, overnight pub
Yaani ili grow overnight.
yani excuse yenye huyu msana anakuanga nayo kutoenda church, acha nikwambie Ari,
imeingia.
Sijui.
ati hana nguo inamtosha. Ana shati inamtosha, yani maze, you need to start going to church.
Unajua, I always go to church some points, but I don't want to make people sin.
Okay guys, we are back. I go by the name Eba Wamalwa.
I go by the name Cyril Kolek on YouTube too, Cyril Kolek.
J,
Kama kawa. So guys, this Kenyan Wise, and of course at the Kenyan Wise show, we talk of making money. Go watch it and subscribe the channel.
how to make money.
Why you laughing?
Don't I look rich, guys? Look rich. Don't I look rich?
How to be a millionaire
Ari,
How to be a millionaire within 24 hours?
within 24 hours.
Ari.
So unajua nacheka kwa sababu how to make money,
Lakini nini?
lakini kila siku ya church sina nguo ya kwenda kanisa.
Niko na designer zile za Nairobi.
Maybe anavaanga si za kwenda hivi.
Sasa kwenda.
Oh.
Ananunuanga nyesi za kwenda hivi.
Understand.
Oh, sawa.
Yeah.
Yeah, but you guys just go watch.
By the way, alafu there is something by the way I want us to talk about today. It's about Junior. This guy.
J.
Huyu jamaa ana archive wasee sana, by the way. I was going through this guy's phone, by the way.
Hiyo ni J, don't forget.
I was going through his phone on WhatsApp.
Wewe ni J, si Junior, ni J.
Okay, Jay. Nilikuwa napitia simu ya huyu msee, by the way, siku moja. Alikuwa ameniachia simu yake. Napata bana ameniarchive bana. I felt so bad.
Maybe amekuweka special. Maybe amekuweka special.
Alafu then there's a day niliona Ari was texting him. Akimwambia amtumie do.
Maybe amekuweka special.
Hapana,
Then nimeona akeka Ari pia archive.
Mbona nimekaaka hivi msee?
Ari, by the way, uko archive ya huyu msee.
Lakini wewe Junior nishakwambia mambo yako, wewe nimekuachia Mungu.
hapana, I don't archive guys for fun.
Wewe nimekuachia Mungu.
Another thing ni, by the Flegon, if we are watching this. Nimeona angalia tu simu ya Junior saa hii, nimekuwa nachungulia hivi. Amekuwa archive, by the way.
Flega nilimwaka vyo yenye alikuwa na kujoin kunisumbua ati nitume job. Ile day yenye nilikuwa nimedilisha job.
So why do you archive people?
Yeah. Hebu tuambie.
Okay, to archive before you archive someone, it means mi ni mtu sipendi maneno mengi, mi ni mtu peaceful yani.
Tuchapia.
Bana.
So tulikuwa
Yani when someone is texting me constantly, nashindwa vile nita respond because I'm not a very talkative
Bana.
By the way, kuna wasee kama hao bana.
guy. Yeah.
Unanitumia text tatu mara moja sasa una reply.
Bana, how do you ushatuma kwa text sita?
but the problem with Junior, the problem with
How do you
Sasa unajua the issue is this.
Juniors,
Mtu ametuma text tatu kwa sababu alituma ya kwanza.
huku reply.
Zinaingia zote tu chua chua, alafu hata is typing.
Ah, no.
Sasa unasema wewe ni hata if direct.
Hapana.
Sasa hii si the case.
Mbona una type tu kila saa, mbona una type?
Ah, ananiweka pale ameweka mango bana.
Sasa hii sio the case. Sasa nikuulize swali.
Yaani kuna maakura wao yake.
Huyu jamaa ananiweka mimi pale ameweka mango.
Wale wase stubborn, wale wase stubborn, by the way, you just get archived.
But it's not good, by the way. Juu ukiona msee amekutext mara mingi, mimi naamini amekutext ya kwanza.
But archive is better than being blocked.
Yeah. At least mtu hajakureply.
Yeah, it's better, it's better.
Hapana, ni the same, ni the same.
It's the same.
You are stupid.
Ni the same thing.
Hapana, si same. You know what happens is, si ati I'm avoiding to read your
Ni the same.
Niliona cheki, unajua ilikuwaje?
text.
Huyu Arina ananisumbua. Yeye namuingiza hiyo marketplace ya mango.
So wewe jua
Lakini ni kama unaona wasee wengi umeweka archive.
ujue venye umeniweka haka hivi.
Eh?
Junior, unacheki. Unaona ukiniweka msee kama haka hivi, msee hana mambo mingi.
Ujue na Mungu anakuweka archive. Utakuwa unaomba, maombi hazifikangi, kumbe zinapitianga archive.
See, but what I do, it's not like when I archive you, I'm avoiding your texts completely.
Ah ah. Sasa wewe jua tu, jua pia maombi zako hazifiki.
No,
Unaingianga una check.
what I do,
Then, but then I felt so bad by the way.
Ni kureduce tu pop-ups mingi, pop-ups mingi tu ni kureduce tu pop-ups.
I'm just avoiding here. As in, I'm just trying to lessen that bombardment of texts.
Hakuna.
Unaona? So that wewe umalize kuongea, then
Ni story bana. Hiyo ni story.
Utulie.
after utulie, ukisha relax.
Sasa swali, hizo archive usha respond hata moja? Ama kama unatulia.
Hakuna.
See,
Bado unatulia tu, si ndio?
Ametulia mpaka saa hii.
I just unarchive you, then I'll text you.
Ah, hakuna bana.
Wewe sio tuna chat na huko archive sasa hivi.
Hakuna.
Yaani ulishamretrieve from
I was gonna say,
You are delivered.
hali.
Huyu msee
alikuwa anaka hivi.
no, huyu msee huwa tuna chat kwa sababu tulipatana face to face. Tukamaliza hiyo shughuli, tukaagree utanilipa hivi na hivi na hivi.
Oh, so guys, this is the
But then guys, this guy doesn't pay people. Kama unamfanyia kazi, he doesn't pay people.
Hapana.
Na ukimdai anakuaka hivi.
Yaani anamlipa yani kwa kamera.
Yeah.
Ah, that's not the case.
Eh.
Eh, huyu alipangi.
So, but then you guys pay people.
That's not the case. Harry's case was very different.
Ah, no, si uliniambia ati tunalipa by the end of the year.
Harry's case was very different.
Sikiza, sikiza bana.
Yeah,
Iliisha.
si nikwambia kwamba mia moja.
Ah, waka iliisha.
We.
Hey, cheki bana, sikiza, sikiza, sikiza. Yeah, so guys, this is the lazy hour. We are not serious, but we are serious in the other way. Yeah, wanaume tuna avoid chatting a lot. Men don't chat because we will archive you when you continue chatting.
Yeah. Bwana.
No, skia, skia.
Piga simu.
No, Abel, skia. Umse,
Sema kitu moja malizana alafu ikuwe hivyo.
Sema kitu moja maliza.
but the problem is, Junior, mnaweza kuwa mna deal na something very urgent. Like that thing needs some serious attention. Then umse umemtext hayuko ana respond. Na wewe huku maybe hii kitu by the way si kitu ya mchezo. Then you decide to call him. Ashiki. Na ukitext unaangalia unapitia kwa simu yake haka hivi unajipata.
Mumeka ajue pia hiyo kitu ni aje.
So Flego, where you are. Uko hapa
Lego
Yeye kwa ni aje ni kwako na mimi kwako.
nimeona umetuma text bana Flego na ako hapa hivi.
Lego pia kwake.
Flavor na Nigeria ndiye alikuwa ananisumbua bana.
So ako wake hadi wa leo.
Akaka but anaongelesha.
Eh, hata mimi nitakuwa naweka wasee.
Ameongeleshwa. Ah, sasa usikopi, wewe ndio tuna mtindo wako ndugu yangu.
Mimi my problem ni, my problem now, I'll not pick the phone.
Eh?
Hey, kuna watu wengine wanakusumbua. I don't know what to say, yani you cannot help them and they are calling, they keep on calling.
Eh.
I'll just not pick the call.
Yaani hadi unashikwa na stress.
Na sometimes
Yaani mtu anakucall yani continuously.
so guys, okay, today by the way, there is something that niliona by the Oga Obinna was talking about something. Na alikuwa na advice wa sana anasema, men, if you want to marry, go to the village.
Uongo.
Ngoja, ngoja,
Eh.
That's a hot topic.
ask, okay, me I'm just delivering what.
Tulia, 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 tulia.
Sikia, ngoja, Ari, ngoja, let me deliver.
Irregardless, no, ngoja. Irregardless of what you want to say, hiyo ni story.
Sawa. So according to Oga Obinna, you guys know him.
Haya.
Ngoja. Unataka kusema the village is a measure of standards.
Ngoja mwacha nimalize kwanza.
Sikia, acha malizia, acha malizia.
According to Oga Obinna, he was saying that if you want to get a good girl, hatuku Nairobi madem wazee wameharibika.
Eh.
If you just want to get a good girl, go to the village. Get a girl mwenye ako reserved, then marry her.
Reserved inamaanisha nini?
Demu
Cheki, reserve inamaanisha ana mambo mingi.
kienyeji, kienyeji. So is it true?
Okay. Okay, it depends.
Acha nikwambie kitu.
Someone's opinion on that issue, I think it's relative. Yeah, because okay, what do you mean when you say someone is a lady is reserved ama whatever?
According to him, I think mademu wa
Alikuwa
Are you
Nairobi
social media.
exposed, eh?
Alikuwa anasema msori na social media.
hayuko exposed, yeah. So anaona like mademu wa Ocha hawako exposed. Na ye anataka someone.
Exposed to what? Unajua one thing,
Ah, cheki, mtu anaweza kuwa exposed but ako reserved. Unajua hivyo?
Ngoja, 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 ngoja.
yeah,
Yeah.
Yeah.
Ngoja, ngoja.
right.
Yeah.
Unajua,
Kwanza, do you support that?
of course I cannot support
For me, I don't
Okay.
that.
support. Abel
Number one, venye nimesema hapa, number one,
Ah, kuna kitu nataka kusema. Ah?
the village is not a measure of morality.
is not a measure. Yeah.
Yeah.
The village is not a standard of morality. Just because naishi village haimaanishi ya kwamba ati
Yeah,
Kwa kwanza ndio
sasa
morally
tumeona.
Kuna watu wanateseka kwa hiyo
I am morally
Haya,
hali,
upright.
sikia.
wanateswa.
Sikia.
Wacha Ari aongee kwanza.
Aha.
Wacha Ari aongee.
Acha nimalize. Kwa sababu naishi village haimaanishi ya kwamba I am morally upright. Question. Village, watu cheat.
Eh, kwa maana inaitwa Simba.
So where is the sense in
Haya, let me go. Haya.
hii story?
Sikiza, sikiza sasa. Unajua Sisi like tumekuwa tuna nini ati sijui dem ni kienyeji anatoka village. Do you know that when you come to the city, 90% of the people in the city are from the village?
Actually, everyone is from the village.
Everyone is from the village apart from labda Masai wawili watatu.
So tukirudi nyumbani hivi, ukirudi saa hiyo saa hii unakaa
Okay. Okay, according to Oga Obinna,
Kuna watu walizaliwa Nairobi
innocent.
sikia.
Ah ah.
nao, but 90%.
No, unajua according to Oga Obinna, hataki saa mwenye amekuja Nairobi.
Eh.
Huyo tu mwenye ako, mwenye ajui life, mwenye
But saa hii people
Sasa
ajui kuna sikia Ari.
watu wametoka.
Itabidi umlete Nairobi am.
Okay, wacha mimi according to me naona.
there are standards of exposure. Ule anaishi pale Bokoli.
Ako exposed to what is there.
Ako exposed to Bokoli
Eh, ako exposed.
Yeah.
But we can agree that
kulingana na yeye ako Bokoli City. Unaona?
Town center.
but we can agree that
Ako city.
Na ataspoiliwa na what the city provides.
For example, Bokoli wase wa
Na kijijini kuna matanga, matanga night.
Matanga.
Nduthi
Disco matanga.
but okay, Ari, but we can all agree that women in the village are somehow well behaved.
Ah ah, sema unaona kitu tunaweza
somehow.
Yeah, but then they can make good wives, good
sema eh?
No. You
mothers. Yeah.
Ah, no.
can't boy.
Unajua mbona? Hao wamekaa na mashosho. Shosho wamewaambia by the way you vumilia ukiwa kwa marriage.
Wanasumbua mashosho za hao bana.
Unajua mademu wa Nairobi by the way they don't vumilia. Once unamtesa tu leo, kesho hayuko in that marriage.
So there is something, sikiza, sikiza.
Ama demo Nairobi ni mademo wanatoka Ocha.
Eba.
You know, unaona hapo nyuma kumekuwa na city alafu na kuna village eh? But now social media, TikTok manze, shosho ako TikTok. Tell me, TikTok is another city online eh?
Yeah.
So anything explosive ako nayo.
Mademu, unajua mademu atao.
Kweli.
As long as kuna network kwenu village, kuna city village.
As long as kuna network, kuna city village.
Okay, according this is my
Hata they don't need network.
Eh,
take.
They don't need the network kwa nini kwa mademo mbaya.
Okay, this is my take. Mimi najua, umeona mademu wote wenye wanako Nairobi wanajifanya wame raise standards, sijui ati I don't do this, I don't do this, wanapaka nini, wote wanatoka village by the way, wanaendanga village. So to me, the village haimaanishi it's the measure kwamba that person is well behaved. Juu atasumbua tu kulingana na level yenye yako. Na ni mbaya sana upate dem mwenye yako ocha, mwenye ukimuexpose.
Swali.
Unajua maybe asumbui juu ako ocha.
Mimi niko na swali.
So ni poa ukipata dem mwenye amekuja tao, amekuwa exposed to this life but she's well behaved.
Mimi niko na swali. Na ukienda village, unaenda umesema unaenda kuchukua bibi village. Upate ule demu wa tao ameenda holiday.
ndo ako ocha sasa unaona alafu unajua akienda ocha actually unaona ukirudi ocha hauvangi kama city boy or city girl, una blend kwa community.
Ameenda holiday. Unavaa kama kawaida, unapata kwa holiday.
Hey, mazi, oh my, ona mademu ama mademu wa city wakienda village.
But hizo zimeisha hizo,
Hey, wanakuwa wame raise standards vibaya sana.
Utapata ako holiday.
lakini hizo zilikuwa kitambo zenye ulipata mtu kufika jiji ni ngori sana, lakini utapata in one family or two lazima kuna mtu wa Nairobi, kuna mtu ametoka hapo ako jiji.
Mimi unajua nafikiria nini? Like character ya mtu ni character tu ya msee.
Hapana.
Ah, hapana, uchenjiwa.
What happens is actually the truth of the matter is that kijijini ama town, the village has its own immorality, and the city has its own immorality.
Eh, kwanza za ocha ni mbaya, uchawi.
It doesn't mean that when someone is exposed to the city morality, now they are immoral.
So hiyo ndio najaribu tu kusema, unaona?
No. So I think the only measure of morality is God. See it, I think actually
True.
Alafu ile ya Oga Obinna yenye alikuwa anamaanisha ile kama kuenda kutafuta wife village eh.
that's it. Yeah.
If you really want to look for a good cook, kama unatafuta cook
In fact, that's the worst thing that someone can ever do.
Ish.
mpishi, sasa ishie village.
Enda village.
Hakuna. Cheki.
No way.
Cheki, hakuna cheki.
No.
Housewife, house.
No.
Cheki,
Maybe kupika ugali.
Hakuna hawezi kupika ugali.
Ugali.
Ugali, sikia ugali wanaweza.
Ah, kuna watu wanajua kupika.
Most of them wanaweza kupika ugali.
Ugali bana. But hizi vitu zingine
Kupika ugali na mboga za kienyeji.
Ah,
They can do it very well.
Zile za kukoroga hivi na nini?
My friend, I will not be eating ugali and mboga ya kienyeji every day. Ah, najua kupika nyama.
unaona
Najua kupika nyama.
Mrenda, zile za kuvuta hivi.
Wanyama wanajua kupika.
Ah, no.
if someone is looking for a good wife, a submissive wife mwenye unasema sijui nini, unaacha hapo 100 bob na utarudi budget ishafanywa, then ishie village utafute wife.
Nyama wanajua kupika.
Lakini city girl usipoacha thao kwenda juu haitoshi. So ukitaka budget woman, budget reduce budget in the house, ishie village.
Iko hivi. The conclusion of the matter is this. If you want a good woman, don't go to the village.
A good
Don't go to the city.
look for one.
Look for a good woman.
Look for Ayas, kuna kitu sikiza, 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 sikiza.
Kuna good women in the village na good women in town.
Look for a good
Ayas, kuna msee sijui ni nani aliwahi sema kitu eh.
Some people say
If you are really looking for a good woman or you are looking for a good woman somewhere else, either village or city, then you need to be a good man for you to find that good woman.
Yeah, unajua some by the actually there is something
Hiyo nayo ni kweli.
Hawezi jua kama you will never
That is hiyo nayo is
unajua wanaume unishangaza sana ama mademu.
Unapata dem anakaa anasema, "I want a good man, I want a good man." Na unapata that girl mwenyewe, she's not good, by the way.
Na tabia yake ni mbaya bana.
You start by we mwenyewe unajiangalia.
Yeah, you by yourself.
When you focus on yourself, si mimi am a man and
Yeah.
But you see,
I want, ngoja ngoja, wait, wait,
Now, what is the guarantee that you are good?
yeah.
wait, wait,
Someone?
Imagine
No.
ngoja,
You want to ask the same question.
chances utapata.
Niko na jibu.
Unajua,
give me time.
Chances utapata good ni nini?
unajua,
Yeah.
Ngoja, give me time, wacha nijibu hii kwanza.
Wacha hadi nani ajibu.
yeah, I agree with you. It is highly probable that if you are good, you'll get a good woman.
Ngoja, eh.
Highly probable.
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna ka percent.
That's a probability, issue of probability.
Sasa kismat usikose.
Yes. Sasa how
Yeah.
Maybe kama bahati yako ni mbaya bana.
sure are you that utapata huyo? Uliza Hosea.
Ah, achana za
Pale
Hey.
hivyo.
Hosea alipata
Ah, but Harry, what I know,
uliza Hosea. Inaweza kuwa Mungu amekupangia upate huyu.
ndio mchange.
Ili huyu ndo azae watu wengine wameokoka vibaya sana.
Mungu anipangie nipate bibi mbaya bana.
Si uliza Hosea. Uliza Hosea.
But actually, okay, it's true.
Maybe ndio mchange.
God mwenyewe anasema ukitaka a good wife, a good wife comes from the Lord.
It's true what he's saying.
Then you want to tell me that God will give me a bad wife?
Yes. Sasa swali ni huyo Mungu wa Hosea ni Mungu tofauti na Mungu unasemea
Hosea hakuomba.
Ah, Hosea was a different case. Hosea alikuwa something.
Yeah, ilikuwa
No,
Alikuwa something different.
different.
Hosea was a prophet and he was specifically commanded by God to marry a prostitute.
Ah, hapana.
Alikuwa kama tuseme yeye ni tofauti.
Ah,
Hadi kweli.
How?
Yeye ni
Yes,
We are talking about
mimi siwezi.
Specifically.
Mimi hapo naambia Mungu bana.
it's a fact. He was specifically
Hapo.
lakini unaona?
Number two. Jesus Christ anatoka from the lineage of ule prostitute ambaye anaitwa Rahab.
Sasa tuende lodging tutafute mabibi ndugu yangu.
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio umesema. Hiyo ndio umesema.
Ah, ndio sasa tuende kulingana na your
My point is this.
Harry, we don't
explanation.
No.
want hatutaki mabibi wabaya.
My point is this. The aspect of good or bad wachie Mungu. Kwa sababu si ile good tunaona ni good ya saa hii. Mungu anaona good ya miaka mbao mbele yetu.
Okay, we're talking about, for example, your quality wife you want, the qualities you want, you have to match those qualities inside you first before you go for them.
Yes.
So ni kitu yenyewe mwenyewe unaweza determine.
Do this.
Msana anasema sitaki dem ananicheat na yeye ni cheat.
No.
Sasa hufai kujibu.
Andika list.
Watu wengi wanasemanga hivyo.
But then me I fail to understand.
Fanya hivi. Fanya hivi
But then I
Watu wengi husema.
Do this.
want you guys to explain to me.
Andika list ya zile qualities unataka. Number one, honest. Number two,
Are you honest?
Alafu unajicheck pia.
faithful. Sasa unaandika hapa jina ya wife, husband.
Me, wife me, wife me.
Sasa ukiangalia honest, unaweka tick, unaangalia kwako.
Wako. Are you honest?
Mimi niko honest, mimi niko honest kweli?
Unafuta, unafuta, unaweka
Nasema hapana, hapa siko.
Faithful.
next.
Unaangalia faithful, I'm not faithful.
Faithful.
Ukiona uko honest, sasa hapa ulikuwa umeweka tick, naweka X kwa wife. Ili uproceed sasa.
Will proceed.
Tafuta ile kitu inakaa kama wewe.
But me, I was told, when you just behave well,
Basi unajua hali watu wakifanya hivyo sana za watu zitarudi chini.
No, I've seen people
There is no problem.
Si
proposing
As long as
kama watu
to each other.
utarudi chini aje.
wengi
Cheki,
No, it's so
wakijicheck wataona mimi si
cheki, cheki.
but hivyo ndio
mchizi.
na
No.
inafaa kuwa.
sivyo ndo
Kuna umeona some cases hata hapa Kenya tumeona ma clubs hapa kuiva. Someone is proposing to a woman na dem ako na shisha kwa mdomo hivi. And someone is proposing. Hao watu ni characters zime blend.
Si kuna ule ngoja, lakini ngoja, mimi niko na
Ni type yake.
Hiyo ni type yake.
swali na ule beshte yenu ule mwenye alioa kutoka kwa bar.
Eh.
Ule ambaye ule anaitwa ile jina inaanza na E.
Kilimramba. Kilimramba.
Ule beshte yenu
Okay.
Sasa
ule jina inaanza na E.
Hiyo ni nani?
Okay.
Ah, wewe.
acheni hizo.
Ameoa kutoka kwa bar.
Ah. Okay.
Acha hizo.
So actually alirambwa na he went back to the drawing board na niliongea na yeye lately, he told me he found another one.
The thing is, Alirambwa.
Sijui kama ni kwa bar tena, of which the last time I talked to him alikuwa kwa bar. Like maybe, actually we meet what is like us.
Yes, ni kweli.
Yeah, we meet what is like us because yeye amezoea kwenda kwa klabu, atapata dem kwa klabu.
So, and
Anavaa kwa club.
Sasa kama wewe unaenda kwa, kama wewe ni mtu unapenda kwenda kwa church, utapata dem church.
okay, another thing,
Yeah.
Most probably utapata.
umeleta kitu mzuri sana. So mademu wa church ni wazuri.
Hiyo ndio umesema.
Mademu wa church ni wazuri.
Hapana.
Hapana.
But yes, told us that
Yaani
No.
ukienda church utapata mademu.
Je, amesema ikiwa
hapana, acha ni
Nimesema tu yani utapata mtu penye wewe
unapenda kwenda church, utapata dem church.
most likely where you spend more
kuwa.
Ikiwa wewe ni hypocrite church, utapata dem hypocrite church.
Yeah, utapata hypocrite church. Na ikiwa wewe ni mzuri church, utapata dem mzuri church.
Mzuri church.
sasa acha nikwambie,
Lakini hari
The church
do you know,
hypocrites wamejaa church.
also.
Eh?
unaona, do you know where
Sasa
Hypocrites wamejaa church.
But you know,
wamejaa, but sasa church iko na hypocrite peke yake.
Eh.
mimi, the only thing I can advise you guys, kama unataka bibi, there's a book written that when you are contemplating marriage, kama unaombanga mara moja, you need to pray 10 times. It's only God who knows who is a good wife.
Sisi wenyewe hatuwezi judge.
Hatuwezi.
So you guys need to pray bana. Hii mambo ya kusema unaenda village, unaenda
So
But usikia, but si Mungu anasema ametupea the power of discernment.
town, anywhere. Si ndio sasa unaomba Mungu.
You can see, you can see, you can see.
Decision. You can see.
but still
Bwana tuna ignore my red light.
Ah, those are things we ignore na tuna walk into them ourselves.
no, in as much as Mungu ametupatia the power of discernment, the same same Mungu pale Yesu alikuwa anasema, the same same Christ anasema he's sending us a helper who will guide us in all ways.
Roho Mtakatifu.
So in as much as tuko na the power of discernment, lakini lazima tuguidiwe.
Sasa ndio huyo Roho Mtakatifu anakupea hiyo
That's why you need to pray.
Na huyo
power of
That's
ako tu hapo hivi.
discernment.
But ujue si hata guide automatically, lazima uitishe.
why nasema you need to pray.
Oh, kwa hivyo lazima uombe.
Lazima uitishe.
But Harry, I can tell if a girl is good or bad, man.
You cannot.
You
I can.
You cannot.
can. You can bwana.
I can tell, bana.
Is your girl good?
Yeah?
Acha hivi. Acha nikwambie.
Yeah, partner.
We are not
Acha nikwambie.
You
Acha
asking.
cannot.
nikwambie. Unaona?
You can't.
Ari, let me say maybe you have dated how many ladies, eh? Yeah, you did not pray before you got that lady.
Yeah, it's true.
Tumepatana in a situation yenye mimi nakupata njiani hivyo, we blend hivyo kama tumesonga. No, don't say that I prayed for that woman.
Sasa hapo uelewi.
Sasa maybe hajasema sasa huyo mwenye
Sasa
Nani alikwambia utafute dem kwa njia?
hukuomba, maybe she's not the one.
Lakini unapata inatokea kama
Nani alikwambia utafute madem kwa njia?
Nani anakuambia she's the one?
Wise, kindly use your wisdom.
no.
As wise. This is the case. If I'm praying for a good woman, Mungu ataniambia leo pita barabara ya Membley.
So any girl you meet on the road,
No.
No, it's a sign.
no.
Hiyo ndio umesema, hiyo ndio umesema.
Yaani ukauliza Mungu for a sign ndio
Yeah.
Which side?
atakuonyesha.
Ah, mimi sijasema uliza for a sign.
Isaac walipewa sign.
Sijasema uliza Mungu for a sign.
Isaac, when Isaac alikuwa
Okay, acha nikuulize Mungu, okay, you people actually there's something, yeah, you guys.
you people, you are calling us you people.
I'm sorry, you guys. Mnasemanga Mungu anakupea sign. When you pray to God, God does not speak, bana.
Ah, no, ngoja. Ngoja, J, ngoja. J,
Anakupea sign aje?
Maybe atafanya hata kitu yako moja ianguke alafu uone nini.
ngoja. Nani, tulia, tulia, tulia.
Hiyo sasa hiyo ni sign.
Ah, hiyo ni movie. Mtu amelewa movie.
J, J, J.
Watembea vitabu zinaanguka, alafu na
I want to make something clear, I want to make something clear.
Inaweza kuwa sign.
Mtu amesema Mungu anampenga sign huyu.
Wewe unapeana sign wewe.
Mimi umesikia nikisema pahali?
Unapeanga saini gani? Tuambie hata sisi tujue.
Sasa uliza maswali, uliza ule mtu amekwambia hivyo.
Okay, mimi ya sign, mimi naweza sema hivi, umeona hapa pa sign, mimi naweza jibu.
Wewe ulipewa sign gani?
Let me defend my brother. You know, yeah, jibu Bible.
Umenisumbua.
Wacha niingie kwa Bible. When nani Isaac alikuwa ni Isaac? Walikuwa wanamtafutia bibi. Hao wase waliomba God for a sign. Wakasema kwamba mwenye atakuja, the servant, mwenye atakuja ukimwambia nichote maji, nisaidie maji na achote maji ya
Actually ni Abraham aliambia servant wake.
During those days,
nini yote.
During those days,
yes, Mungu alikuwa anaongea.
Na alikuja, anaitwaje huyo dem by the way, nani?
Rebecca.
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 Then when Rebecca came, ndio akamuomba maji na akachota na akanywesha.
Ni camels.
Nimesema akanywesha, mjasikia hiyo.
Sawa, kanywesha.
Kiswahili.
Wameona akanyweshwa, akanywesha.
Huyu mwalimu wa Kiswahili.
Tumeona.
Akanywea.
Actually, now that tumeamua kufloss.
Ah, cheki.
The exact words ambayo Isaac ambayo ile servant alitumia ni Talitha kum.
Hatuko Bible study ndugu zanguni. What is that ndugu yangu?
Give me water to drink.
Hiyo ni Hebrew ama?
Talitha kum.
Well, alafu
Ni Hebrew.
Give me water.
Cheki.
Talitha kum.
Give me water to drink.
Hiyo ni Hebrew language.
Cheki.
But ujue
Yaani, hatujui.
that symbol of giving water to drink haikuwa inamaanisha kunywa maji tu. It was a call for courtship. Ndio maana ule that prostitute ambaye Yesu alikutana naye pale kwa kisima, wakati Yesu alimwambia ampatie maji ya kunywe, it was a call to courtship. Ndio maana huyo mwanamke akasema, "I am a Samaritan na wewe ni Jew.
Unamaanisha Yesu alikuwa anafanya nini?
We cannot.
Mzee, wewe
Sasa
Wewe
umetupoteza.
We cannot."
sikiza.
Unamaanisha Yesu alikuwa anataka courtship na huyu
I have another question.
Bana.
mwanamke?
We are getting into Bible study bwana.
Sasa hiyo umeinterpret vibaya.
Bana sikiza, sikiza, sikiza.
Sasa umesema ni call for courtship.
Sasa
Jesus was calling for courtship in the woman.
sijasema Jesus was calling for courtship. Nimesema those words, "Give me water to drink," was
Ama ni vile huyu mwanamke alichukia.
hiyo kwa hiyo tradition, kwa hiyo culture.
sasa yule mwanamke alichukia hivyo, alichukua hivyo.
Hapo hakujua huyu ni Yesu.
Cheki kwa culture.
Yes.
Kwa culture inakuwa ilikuwa hivyo.
Ndio maana later on anasema wanaanza kuongea kuhusu kuna bwana wangapi mwenye ako naye si wake.
Guys, by the way, on that, this guy is a religious teacher.
Wes. Cheki. Yes.
Akona eh?
Yeah, for that reason, for that reason bana, tuko Nairobi. Hatuko Jude. So tulikuwa tunaongelea
Ngoja, Jude ni wapi?
Tuko Juda.
Judea. So tulikuwa tunaongelea like if you want a good person, you are praying for.
So ni same na mtu mwenye anaombea kazi, anaomba Mungu apate kazi.
Na si atapata kazi.
Ukiomba Mungu you want a job, you need to try chances. God atafungua one of the chances. The same time you are looking for a good wife and you have to behave good, so you have to try chances. Ukipatana na mili usipite. Try.
Salimia yeye as long as kulingana na macho yako unaona kwa tabia nzuri.
Salimia. Wewe, yes.
Jitetee.
Ni huyo.
Akiingia box ni huyo.
Wewe jaribu.
Akikataa ujue si huyo.
Mungu ataleta mtu analeta.
Hapana, mimi sioni kama ni ukweli.
Mungu ataleta mtu mbele aseme sasa jaribu.
I don't agree to that.
Wacha nikuulize sasa, utaomba Mungu akupatie bibi alafu
Sasa utajaribu kila day.
Atatoka wapi?
ukae kwa nyumba?
This is it.
Ukae kwa nyumba ndugu.
This is it.
Huwezi katiana kila mtu bana.
Akuja abishe mlango.
Unaomba Mungu akupe bibi, but it doesn't mean that God will bring that wife to you aseme now
Yes. Yes.
Sasa ni try the chances.
yeah.
Lakini utakatiana sana.
What you do, God has given us qualifications of a good woman.
Si ndio hivyo sasa?
Yeah. We will meet number one is
Number one, ngoja ngoja, number one. Yes.
Submissive.
like for instance,
Wacha aseme with quotation.
God fearing.
the first one, the one that is just profound.
Yes.
First impression.
For me who is a believer in God, Mungu anasema only yoke with believers.
True be that.
So that's the first qualification to me in a good woman.
Ebu expound hiyo kitu.
Ah, wait guys.
Bana
Ah,
No, expound hiyo kitu.
Yeah, let's expound it on another nini.
you to expound you to expound on another episode.
I have another question. Nilisoma then nilikuwa nasoma pia. There's something I came across. Na Bati was asking, nyinyi wasee mnapeana na mabibi zenu girlfriend allowance ya how much?
Hiyo kitu
Juu apparently yeye anapea bibi yake 1 million
1 million.
wali exaggerate.
na bibi yake ati ana complain ati ni kidogo. So do you guys give your wives girlfriend
Bahati alisumbua.
Acha niwaambie kitu moja bwana.
allowance?
Allowance gani kwa nyumba na wewe?
Yes. Cheki, cheki, sikiza, sikiza.
1 million.
1 million every month.
Cheki, listen, listen. Kitu ya kwanza, Bahati was shooting content. You have to understand that.
Yeah. No.
But no,
Hawezi jua.
Yeah, bado anafanya content bana.
listen. Bahati anafanya content.
Eba sema kweli tu.
Asiwape pressure aseme.
Asiwape pressure.
No. Kuna wasana peana huku nje.
Hakuna allowance huyu jamaa anapea demu wake.
Ati 1 million atoa wapi 1 million?
1 million ndugu yake.
Ako na 1 million
Every month.
Ako nayo but
but maybe ana
Ako nayo.
give it out.
earn per month atatoa yote.
Hiyo ndo.
Yes, tuna agree
Okay.
Actually, social media by the way
Bahati.
Point.
inawapewa same pressure sana.
Inakuwa pressure. Yes, ana earn 1 million, atapewa hiyo.
Bahati maybe ana make 1.3. Anapea bibi yake 1. Anasumbua tu. Hizo hao makina Bahati wote akina wa Jesus hakuna.
Uongo bana.
Cheki, cheki. If you love your woman, If you love your woman, unajuanga anakuanga na vitu fulani anaitisha. So, unajua budget ya vitu zenye huwa anaitisha. So you can give your woman money yenye anaenda kuspend for that.
But si ati anakuambia nipe hii, but
Lakini
My question is, why will I give you a girlfriend allowance? Am I bribing you to be my woman?
Aramidila.
Na mbona musinipe ya husband allowance?
no,
but mostly one thing I've noted about these guys wenye wanapeanga madem allowance, mazee mna simp bana.
cheki, kuna tu appreciation.
Hiyo inakuwa tabia ya simps.
Mr. Simpson.
Okay, let me expand on that. Let me expand on that. Mostly inakuwa these guys wenye amepata a beautiful woman and they don't even trust themselves to have this woman. Yeah, they don't believe in
Anaona ni kama yeye
Anaona ni kama huyu dem ni kama ako above my league.
themselves. Anaona ni kama huyu dem ako above my league. So if I don't do some things, she may leave.
Anaweza kukwepa.
So ndio maana unaanza kuplease.
may live for this guy.
Now that's what we say, please madam. Don't be pleasing girls bana.
Unanunua nyumba unaweka kwa jina ya demu. Ai, makosa bwana.
Eh, guys bana.
Kibe arudi form, kibe arudi.
Unafanyaje kitu kama hiyo?
Unasikia jua nani anunulia demu wake gari? Mimi naweza nunulia demu wangu.
Oh, sawa, unaweza buy, you can buy.
I've not married No, I've not married you.
Gari unaweza buy.
Ukinunulia demu wako gari unaweka logbook inasoma nani?
But nabaki na logbook kwa jina yangu.
Tulia, tulia.
Logbook kwa jina yangu.
Logbook inasoma nani?
Dem unamnunulia gari.
Logbook inasoma nani?
Ngoja, Eba.
Hata imsome tu mwenyewe, haina shida.
I want us to set things right. Ni demu wako ama ni bibi yako?
Bibi yako.
Bibi yako unanunulia gari wewe kwa jina yake.
Wewe ya bibi yako.
Ah?
Weka kwa jina yake.
Demu wako, demu wako.
Kwa jina yake. Demu wako
Hapana.
Unanunua gari kwa nini?
Demu watu kuna mse mimi niliona.
Demu wako si wako.
Dem si wewe.
Wewe unanunua gari.
Demu wako si wako.
Okay, mbona anasema kwa wife unaweka kwa jina yake na kwa dem unaweka kwa jina yako?
Wewe unanunua gari kwa nini?
Kwa sababu wife, that's an elevated position.
Wife.
Yeah.
Hiyo ni position that is undisputable. Junior, demu wangu mnaweza korofishana tuka oh je. Demu wangu mnaweza korofishana naye kidogo, tusalimiane story ishe. But my wife, mnakorofishana, tunakorofishana na wewe. Huyu ni mimi umeguza. Your wife is part of you unless kama umeoa bibi ambayo na simp.
Hariba.
Acha nikuulize swali moja. Okay, what changes?
Uliza hata mbili.
Sikia ya. Okay. Let me ask you a question.
Haya, chapia.
What changes? Wewe unasema ati nikisumbua demu wako ati kama si wife, Itakuwa issue. But nikimsumbua kama ni wife itakuwa issue. Okay, so what changes when she transitions from being a girlfriend to a wife? What changes?
One word, commitment.
Commitment.
Kwani were you not committed from the first day she was your girlfriend?
No, hiyo ya kujiita tu wife, ile wife title.
How did you even get to being a
A wife is an elevated girlfriend.
I
wife?
An elevated girlfriend.
want to give you one quote. Heri uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa. Inamaanisha nini?
Walimu wa Kiswahili hawa.
Inamaanisha nini?
Ari bana, hii Kiswahili ulitoa wapi bana?
Marriage is far much elevated than courtship.
Than
That's why unaona una date na demu yako.
Nani
Unaona una demu yako mnaaminiana kabisa. Just try call her my wife. Utaona hata hataki.
Yes.
Utaona hata anazua.
Anazua.
Because before you become a wife or a husband, manze, kuna commitments and kuna things that umeingia.
Hii ni kitu Mungu ameingilia kati.
Okay, when do you call someone your wife?
Hadi no.
You call someone your wife wakati Mungu amekupatia idhini.
Mungu anakupa idhini wapi? Lini? Siku gani?
Wakati unasema ya kwamba I do kanisani.
I do. I do.
Hapo ndo wakati umepea Mungu idhini sasa.
So, mimi by that time mlienda mbali sana.
Mbona?
Do you guys give your wife allowance?
Mimi napatianga wangu.
Wife allowance?
No, we don't call it
Mimi nampatia wangu.
Unapea wife allowance?
allowance. Unajua tukisema allowance inakaa kazi.
Mine does not work. But she needs money.
So you give her allowance?
Yes, allowance.
Siwezi enda.
Hiyo si allowance.
Hiyo ni pesa ya kutumia kwa nyumba
Hiyo ni ya mahitaji.
So,
mnatumia wote.
Unacho
You know, allowance means,
No.
allowance anatumia
ya
Let
allowance means,
nails.
me explain myself.
allowance means, acha nikwambie, in the context of people of social media, to them, allowance means this is compulsory.
monthly compulsory,
Aya, it's a set amount that you cannot go below. Now when you forfeit, there are consequences.
kuna consequences.
Sasa hiyo mimi naongelea kitu inaitwa upkeep.
Hata utaongeleshwa kwa mwezi moja. Hii ni upkeep.
Pocket money.
Like you have to do it.
Pocket money.
Na si pocket money.
Ari
Ona anamwachia pesa ya kukula kwa nyumba.
No.
Alafu anakuja pesa allowance.
Allow me to
If there's someone,
Ari anapeana,
explain myself.
kama kuna mtu stingy najua hii dunia.
Allow me to explain myself.
Yes, allowance.
Harry is a very stingy man.
Mimi ni stingy kwako. Siwezi kuwa stingy kwa kwangu.
Wewe ni stingy kwangu.
Mimi ni stingy kwako.
Wewe umeongea point sasa.
Like, be responsible, be generous.
yaani amekuambia amekudunga yani kijana.
Ai! Really?
But in as much as mimi ni stingy kwake, nilimpatia matao mingi sana ambayo hajai rudisha. Mimi huwezi expect my level of generosity kwako ikuwe sawa my level of generosity kwa familia yangu.
Okay, so I think the best, unaona the best thing to do here, eh?
It doesn't work that way.
Yeah, there are things zenye maybe wife pesa haitoshi or jale. Pea mwanamke wako pesa ya mahitaji, lakini kuiterm as allowance at
Allowance bana.
Yeah.
Kwani yo, don't do
every month you need this.
So it's an issue of hiyo
that.
Yo.
pesa inaitwa aje.
Ah, msite allowance inakaa like women
Hiyo hakuna.
Sema so
bana, tumekuwa trash.
Isiitwe allowance.
it's an issue of
I will sit allowance.
Ni kama nakulipa kukua na wewe.
Am I paying you?
Ni kama nakulipa rent.
Am I paying you by the way?
Ni kama nakulipa rent kukaa na wewe.
sasa unajua ikifika kwa mambo ya hiyo kitu, mimi najiongelea mimi.
So
Mimi anytime I receive some amount of money, I will set some aside, niseme hii nitaenda kununua dress. Unaona?
Kila time.
No, this
Kwani kuna dress ngapi?
Kulingana na listen.
Umesema
After intervals.
According to
amesema akipata do, anasema every time he gets money.
Every time 100, right now if I gave you 400
So how many dress that you
Maybe ana
shillings, utasema acha niweke 50 bob.
which you not, which you can't. Sababu umeniaka hivi.
sasa huyu
Hata jana si tumeongea bana, ukado tumeongea jana.
ame
Unaniaka hivi, nikitaka kuongea unanitoa.
Ni kama ametoa Flego na archive, unaona anacheza Flego.
Hivyo sasa unaona? Okay, sikumaliza kuongea.
Amemtoa for the time being.
Sikumaliza kuongea. Mimi as an individual, mimi when I receive some amount of money, it doesn't matter the intervals. Inaweza amua hii nitaweka, hii sitaweka, either. Mimi there is an amount I will set aside. Niseme this is for my wife. Because if I don't buy her that dress,
Ataitisha na ataitisha ataitisha.
she will
Another person will buy.
Junior atanunua.
no, okay, hiyo ndio umesema. Hiyo ndio umesema. She will have kwa sababu probably she does not earn much, she will have to call her parents, which is a disgrace to me.
It's so bad.
Unaona? So it's my duty to make sure my family is comfortable.
Una protect nini yako.
Yes, I have to protect my territory at all costs.
But hatuiti allowance, right?
Si allowance.
We don't go into allowance,
Oh,
It's just
hapana.
kile Hari anajaribu
responsibility.
Responsibility.
It's just about responsibility.
It's an obligation.
Hari anajaribu protect jina yake isiharibiwe kwa wazazi.
Unaona hii kitu
Ah, sio hivyo.
No, he's not, he's trying to be
Sio hivyo.
si jina.
responsible.
I am doing my responsibility of providence as a man.
Let's say that.
Yes, a man.
Yes.
No.
Yeah, it's just trying to play as duty of responsibility of a man.
But is it true that your girl can call her parents for
Yes.
God.
address?
Inaweza kuwa.
No.
Yes.
Ah, no.
Ah, okay, anasema
It's not supposed to be.
Only that hata ita dress.
Atasema pesa zingine.
Atasema pesa kitu tofauti tu.
atasema kitu. Atadanganya na itaonekana
Yeah.
Sasa intervals kila wakati, kila wakati, sasa
ni ukweli.
Ah, itakuwa mbaya.
wazazi si wajinga. So watajua tu.
But alafu we have men
Unacheza na watoto.
So,
who don't provide.
That is fear.
Ah, we don't have such men.
That's fear.
Yeah, there are men who don't provide.
We have men who don't provide.
Yeah, kuna watu.
Si kuna wanaume tu wamekaa tu kwa nyumba.
Hakuna. Let me tell you. There is no man who does that.
Naona acha. Guy.
We have men.
I don't believe there is
Ona huyu.
We have men who don't
any man.
Juu kuna wanaume hawafanyi kazi,
provide.
Check, J.
wamekaa tu kwa couch.
The biggest example of men who do not provide ni wale ambao wanaruka mimba.
Aya, acha nikwambie kitu.
Okay, ukiona mwanaume anaruka mimba actually, inakuanga actually mimi
Usiwatete.
By the way, hata pia mimi hawa sisi waingilie
sitaki kuingilia hata wasetu sana. Like nyinyi mnaingilia hata jamani kama you were there all along in that relationship.
Hata mimi siwaingili.
Unajua mbona huyu jamaa
Huwezi jua what happened.
Huwezi jua,
alijitoa? Maybe huyu jamaa anajua
Huwezi jua.
huwezi jua.
mtoto si wake.
Yeah.
Mimi I know of people ambao waliruka mimba, then years later wanaishi nao watoto kwa sababu baadaye waliona walikuwa wajinga.
Then acha nikwambie.
Mtoto anazaliwa, mtoto baada ya 5 years anakukaa wewe kabisa, mapua ni hiyo, mdomo ni mpaka meno.
Acha nikwambie, let me tell you one thing. Unaona kitu ya kwanza when it comes to sijui mwanaume ameruka mimba na sijui nini.
Lakini si huwa anaruka.
Haikuangi kuruka.
Ni kufanya nini?
Surety, not sure.
Wanainama.
Yeah, you are not sure.
Hayuko sure. Alafu acha nikwambie, unaona? Tulikuwa kwa hiyo yote inahusiana na hiyo responsibility tulikuwa tunaongea. Yeah, a man naturally bila anything. Mwanaume akipewa pesa hivi, utaona hawezi spend pesa peke yake. A man is naturally responsible. Naturally. So ukiona mwanaume provide, no.
Kuna mademu wanashangaa juu wanajua their men are not responsible.
So ukiona mwanaume,
Not all men are responsible.
Unajua comment section
ukiona check this, listen, listen.
Actually, comment.
Ukiona mwanaume provide kwako, manze kuna demu yenye anaprovidea.
Exactly.
Inamaanisha you are not the one.
Every man wants to provide for a
By the way, yeah, by the way,
Yeah.
girl they love.
yeah.
Aya, ukiona anaruka mimba yako, manze wewe si demu yake, kuna demu yake.
By the way, you
Now to my question.
Na maybe wewe ya, kuna doubts maybe, unajua kulingana tu vile mnajuana,
Now to my question. No, now to my question.
Hiyo nayo ni ukweli.
kuna doubts.
Even the stingiest man ata provide
Ngoja, ngoja, ngoja. Why is ngoja?
Hata the stingiest man,
for the woman.
yeah,
Why is
kuna man
but by the ngoja, before you say something, by the way, what I know, there's nothing that gives men fulfillment
If they provide.
if they provide.
bana wakiprovide. Like you feel good hata kama by the way umepata tu that 100 shilling.
Alafu una provide.
I have a question.
Alafu unaenda una provide. So ukiona, to our ladies, by the way, kama unaona your man is not providing, usiseme ati hana do.
I have a question.
Find your own man.
Find your own man. That's not your man.
I have a question.
Juu hata dem boy mwenye ni stingy, ni stingy aje na provide ni mwake.
Tulia. I have a question. We know of cases ya watu ambao ako na familia. But he spends 80% of his money huko nje.
He doesn't love that wife.
Let me tell you one thing.
That's someone who doesn't love.
Just because you don't love your family, does that make you does that free you of your responsibility?
Okay, that's being stupid. I know that's being stupid, but when you see your man is not
That's being stupid.
Actually, that's not good. That's not good.
that's not good. Actually, you men out there, provide for
Ah, it's very unfortunate.
That's not
your needs.
I have
Yeah.
Alafu there is one mistake that men do, eh? Yeah, like you find a very beautiful woman and then you end up in marriage. There is something called courtship, eh? Yeah, people, watu hawataki kujua. Mtu anaje, you have kept yourself hadi time ya marriage, haujaingiana in datings, in doing all those rumors, hujajaribu. Then you don't know even the right qualities for you, lakini you are being driven by lust. By that, most of men wana end up in marriages because of lust. Huyu demu ni mrembo manze na atachukuliwa. Wewe unafanya nini? Una rush mbio mbio unamweka kwa keja.
Una rush, unampea ball.
Aya.
That is true.
So unapata kuwa ukikakaa hata upate demu mrembo namna gani, lazima atakubore at a point, right?
Ah, uongo bwana.
Ah,
Ni
Yeah.
we, ni
ukweli.
But every
ukweli.
Beauty, ati beauty.
man goes through that.
Kuna
Sikia, hujaona msee anaacha dem mrembo.
anacha dem mrembo.
Unajua mademu wajua, but then let me tell you something that women don't know.
Kuna
By the way, the value of women, mi naonanga inakwanga once you have sex with that girl. Na kila kitu after that.
Bas, after that
So the thing that will put you there Itafanya ubaki kwa hiyo marriage ni tabia ya huyo msichana.
Yeah. Tabia ya huyo msichana.
Kama she's not well behaved.
Sasa unajua, sasa hapo umeanza kumwaga mtama kwa wengi.
Kuku ni wewe tu.
No, tulia. Ndio hizi kuku nyingi.
Sawa.
Kuku ndio hizi.
Sawa, sawa.
Na mtama ndio ile anamwaga.
Sawa tena.
Unamwaga mtama kuku wengi. Umesema ya kwamba once you do what you did, you do, the value of ile kitu pekee itakuweka hapo ni tabia.
Yeah.
Question. Ni kitu gani kuleta kwa huyu this woman in the first place?
Now that was my point. Wanaume wako sana na lust. Wanaume believe in what they see.
No, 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 wait. Huyu.
No, I'm answering that question.
You know what?
Huyu alikuwa anafungua roho.
That's a topic for another day. That's a topic for another day.
Cheki wanaume macho yetu ina macho ni
Macho!
Actually, what happens is that we men are created in a way that wenyewe it's tumeumbwa in a very in a tumeumbwa vibaya. As in tumeumbwa, okay, which is very true.
Hiyo hapana.
Aliumbwa vibaya.
Hiyo itabidi withdraw.
As in, okay.
Withdraw.
Okay, let me I withdraw.
Sema very special. And God saw that it was
Sema very
I
beautiful.
special.
withdraw. Let me just find another way of putting it. I see, I didn't mean ikae vibaya, but we are designed in a way that we lust much. Like we are designed to lust more, mostly. Or like tuna lust sana,
Eba bwana.
Eh.
Je, akimaliza kuongea itabidi invite her to the next episode.
and that is why, yeah, you guys bana will be invited bana.
Masaa ni mbaya.
Ama hata usimalize tu.
Hebu
Ah, wacha
Malizie.
Wacha nimalize.
maliza.
malizia.
What happens, what my friend anasema ni ukweli. Unaona? A man will get into a relationship mostly because the woman is pretty.
Pretty.
Unaona?
First impression.
And that's a very big mistake because it's very true that that beauty does not last.
Kitu iko appealing.
Once you then yeah, utaongea.
Nasikia kuongea lakini masaa.
That beauty does not last mostly once you've laid this girl several times. Unaona? Because if the primary reason for you to enter into this relationship was her beauty, then we have so many beautiful girls out there.
Yeah.
Unaona? And when that kicks in, that idea of comparing and stuff and that, and we meant to go to, we are lustful in nature. The beauty, the primary reason that drove you into this relationship is gone, and now you don't have anything to keep you stuck in this relationship.
Yeah.
Unaona? So Harry ulisema ati it's not true.
What?
Ati what I'm saying is not true.
Ngapi?
Ama ulisema nini?
Nilisema nini mimi?
Malizia kumaanisha amekubali.
Nilisema hiyo kitu unasema nasikia kuongea.
Okay, utaongea.
Lakini juu ya masaa
Sawa bana, tuko na
Eh,
itaongea in the next episode.
masaa bana, tuko na masaa. Utaongea. Ili lazima tumalize mambo ya leo kwanza.
tuongee next episode.
Haitaisha.
Aya,
Sasa tukimaliza watarudi aje kusikia story nyingine?
utaongea. But so what I should advise men is that
Ongea.
what I would like to advise you men bana is that
Hiyo tuko kwenyewe.
Unajua nafikiria mseme yake hivi amekuja.
Ah, maliza, maliza, maliza. Let's wind up.
actually my advice to you guys out there manze is that ukijipata in such a situation, just relax, because one thing is that all these guys are just the same. Hata huyo demu wako mwenye umemchoka manzee bana, hata ule msupa mwingine mwenye unameye, she's just the same.
Kila mtu apeana advice haraka haraka. Kila mtu advice.
So wewe vumilia tu hapo hivyo, penda demu wako, and pray. By the way, pray. Kama nyie hamombangi manzee, si bana,
Yeah, pray for the good one.
My last question.
omba omba.
Na usipende dem
Unajua
Last question tena.
Na utarudi kupenda demu wako the same way.
Usipende dem juu ni mrembo.
Nimekaa hivi nikakumbuka kitu fulani.
Yeah. Shabi alikuwa anataka kusema kitu.
Ngoja, niongoje kwanza before Shabi say something. Nimekaa hivi nikafikiria kitu fulani. Solomon, body count ya Solomon ilikuwa more than 1,000.
That guy's situation was
Solomon,
Hiyo situation ni ngori.
special.
Hiyo situation hata kuku na hata
Hiyo niulize in the next episode.
Yeah,
But then we need to talk about this, but
Hiyo niulize in the next episode.
Body count ya Solomon ni kama hakuwa na ugonjwa.
ilikuwa more than 1,000. How many wives did he have?
there were no diseases.
Alikuwa mabibi wangapi?
no, they are not.
There were no sexual
Mbona kuko na ugonjwa?
Unataka kuniambia gonorrhea iko?
Zile vitu zimekuja saa hii.
Eh, kata hapo bana.
So guys, we want to thank you for being with us today. Tutakuja tena.
Msubscribe.
Masaa mbaya.
Huwezi kaa hapa hizo madakika zote guys.
Subscribe. This is the lazy hour.
Na muombe.
Guys, they can suggest about what we shall be talking about, but because you know we are lazy, we don't even have time to think about that.
Yeah.
Huh? Yeah, we are lazy guys.
Unajua msipotuambia sisi tutakuja tu tuanze kuongea.
Msipotuambia sisi tutakuja hapa tuongelee tu anything.
Ama tulale.
Hatuna flow.
Ama tunakuja tu siku moja tunalala
Ama
Tunabaki tumelala tu hapo.
tu. Iko ni competition ya kudoze. So you can just comment on what we should do next.
So guys, we thank you, and this is the lazy hour. See you.
Na muombe mpate bibi mzuri.
Bana, next time tusikuwe kwa Bible study.